So inakuanga dream ya kila content creator hapa hivi kwenye mtandao kumeet mtu yoyote mwenye amemtag kwa video, mwenye anaweza wish mwenye ameishi kukua idol wake. Hata wewe for example, sasa kuna video like unaweza fanya ukiwa na address mtu fulani na unaweza sikia fiti akishow up akuja atoe appreciation kiasi. So huyu mode amekuwa akifanya ma TikTok pale hivyo, ma TikTok videos hapo hivyo TikTok, amekuwa pale hivyo kwa class like anajibamba na watoi, na watoi walikuwa na suggest vitu mingi, wakatag mtoi wa Ruto like George Ruto atokee apull up ashow support yake. Guess what?
Yeah.
Mtoi wa Ruto akapull up. So hapo hivi kwa hizo video tumecheki wakijibamba, akiangalia angalia venye shule inakaa, environment. Na hii dream come true. Unajua msai for now like maybe mnachukia buda yake, but wanasemanga maybe mtoi afanani na mzae. Hizo ni vitu hatutaki kuingililia, politics aside, because kidogo mnaweza amua kuniokota hapa mbaya. Anyway, kila mtu anajua side yenye anachukulia, either two term ama one term. Decision yako in Kenya, kila mtu ako na freedom of voting. Yeah. So
Hi class. How are you? Thank you very much. My name is George. I am the visitor to your teacher. You know your teacher? Yes. What's her name? Teacher Priscilla. Is she a good
And backing me up. It means a lot. To Mr. Chike, jua nimecheka yote. So thank you so much for coming. Ubarikiwe sana. And yeah, tutaongea zaidi yenye hawatasikia.
Asante. So
maybe you didn't know. Let me say this. She sponsors needy kids. There's a young boy who was brought here who could not do what we do in the toilet naturally. She took it up to herself, up to an operation at Kenyatta National Hospital with no contribution from me or anybody else. She raised her own money. That's amazing. Let's give a big hand.
Asante.
Hapa hivi haikuwa all about politics, ilikuwa all about kusupport watu hii akamadi na nganya msee, cause George Ruto ni msee mwenyewe anapenda manganya na ako into nganya culture, cause si ati anasema kitu afanye, kuna manganya kadhaa pale hivyo, kuna yenye inaenda Ngong, kuna yenye inaenda side ya Emba, like ako nazo kadhaa. Amekuwa kwa industry ya nganya culture. Okay, matatu kwa watu hamjui nganya ni nini, nganya ni matatu. Amekuwa na anaendelea, hope hata ataendelea kutupatia magari zingine dededede, si kama vijana. Unajua vijana tunapenda manganya. Mimi naweza sema acha amefanya fiti sana kutokea kusupport hawa watu hii, ku encourage, cause mtu kaa huyu, idol kaa huyu kutokea kwa chuo anaweza encourage watu wawili watatu. Okay, sio ndogo modhi ambaye kijana ambaye amekataa masomo, but wale wenye wanatry kukua kaa yeye.
Come and be part of Westlands Primary School. I understand someone who looks like me has been here before severally and has really supported the school. That's what the Mr. Principal, Mr. Head Teacher, it's head teacher, eh? Not principal. Mr. Head Teacher was telling me. And so I came just to first of all, set the record straight. Niko na bibi mimi, you see. But I think it was It was good when it lasted. I think it was able to show how the world has become a global village. We are all connected through our mobile devices, through social media, and what have you. But today I just said we come, the kids have a good time. We buy for them soda na mkate kidogo. Mood is on the way, usijali iko njiani.
Cause it's better uko na idol mwenye ameomoka kuliko idol mwenye anashinda akiwa amekaa pale hivyo mtaani. Wewe niambie thoughts zako, wewe una feel aje? Wewe una feel kidogo da alifanya kitu mbaya? Kama alikubamba, andika hapo kwa comment section, nitakuwa na reply kila comment. Mimi ni mtu mmoja simple, huwa na reply mafans wangu. Okay, si mafans, hii ni community yangu, yeah, na tunajengana. So manze, kama huja subscribe una risk, finya hiyo kitu, tupatane on our next video. Peace.